BMG, pamoja daima.
Kwa majina naitwa Maneno Abubakari Maporo, ni afisa maendeleo ya biashara wa SIDO mkoa wa Mwanza. SIDO kama shirika ni shirika serikali ambalo lipo kwa ajili ya kuhudumia viwanda vidogo nchini kuhakikisha vinaanzishwa na kuweza kukua. Katika tunafanya mambo mengi mengi, ikiwa ni mojawapo katika kusaidia masuala ya teknolojia, lakini katika kutoa mafunzo mbalimbali ya kiujuzi ili mtu aweze kutengeneza vitu na kuweza kuingia sokoni huku akiwa na uhakika wa kile ambacho anakiuza. Kuna mafunzo mengi yanafanyika, mfano kama tunafanya ya usindikaji wa chakula, mafunzo kama ya utengenezaji wa sabuni na batiki, mafunzo ya chaki, mishumaa na mengine pamoja, lakini na pia mambo ya usajili wa biashara ili mtu aweze kufanya biashara zake kihalali, kutengeneza business plans na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuchukua mfano wa darasa ambalo tumeendesha sasa hivi, hili ni darasa la usindikaji wa chakula. Kama unavyoona, lengo ni kuhakikisha mazao yanayolimwa nchini yanaweza kuongezewa thamani, na wakati huo huo yale yanaongeza thamani yanaweza kupata zaidi. Kwa hiyo darasa hili mfano tumeendesha kwa kipindi cha wiki moja hapa, ambapo tulikuwa tunashiriki zaidi ya 40, watu 40 mpaka 43 hapa tumefanyia mafunzo kwa muda wa wiki moja, ambapo tumetengeneza bidhaa kama mnavyoziona, bidhaa nzuri sana ambazo tunaamini wakiingia nazo sokoni zitaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine katika kuongezea ajira hao waliosoma, lakini pia na kujiongezea kipato, na hivyo hata wale wanaowategemea katika maisha yao wataweza kunufaika pia. Kwa hiyo ni mnyororo mzima wa thamani katika mazao mbalimbali yanayolimwa nchini. Kwa hiyo ni fursa nzuri watu waweze kufika ofisi za SIDO waweze kupatiwa ujuzi mbalimbali ambao kimsingi tunaamini tutawapeleka katika kuanzisha viwanda vidogo, na mwisho wa siku itakuwa ni ajira kwa Watanzania walio wengi ambao ndio kipaumbele cha nchi ya viwanda, na SIDO tunafanya hilo kwa vitendo kama unavyoona darasa kama hizi.
Kwa majina naitwa Rehema Agustino Hilati. Naweza kusema tu kwamba mafunzo haya ya SIDO kwa kweli ni mazuri na nimenufaika nayo sana. Kuna vitu vingi sana nilikuwa sivifahamu hasa kwenye upande wa usindikaji, lakini sasa hivi kwa kweli baada ya haya mafunzo kwa kweli najisikia vizuri, na si kwa ajili ya kipato tu, lakini nadhani hata familia yangu itapata afya nzuri kwa vile nilivyovipata hapa, kwa sababu nimefahamu vingi, mambo ya lishe ya uji, usindikaji wa vitu mbalimbali. Nimefaidika kikubwa, kiasi kikubwa sana. Na ninachopenda kuwaambia Watanzania wenzangu kwamba inapotokea fursa kama hizi wasiache kuja kujifunza, kwa sababu watapata elimu kubwa sana. Kwa sababu kuna kipindi kingine, mfano katika wakulima wa nyanya, unaweza ukalima nyanya sasa hivi katika msimu ambao ni mzuri, na kwa elimu hii ukaweza kusindika nyanya na ukaweza kuzifanyia biashara katika msimu ambao sio wa nyanya. Hata kwa matunda mengine, katika msimu wa matunda fulani unaweza ukapata elimu hii na ikakusaidia kusindika na ikawa manufaa yako kwa baadaye, ukaziuza kwa bei nzuri na ukapata faida kubwa. Lakini pia kwa upande wa SIDO ni waombe waendelee kutoa mafunzo zaidi, kwa hasa walenge kwa wale wanaomaliza elimu ya sekondari, wanaweza wakapata fursa ya kuweza kujifunza. Kuna wengine ambao hawawezi kuendelea na elimu ya sekondari au elimu za juu, lakini kwa kupitia mafunzo haya ikawasaidia kuendelea zaidi na kupata mengi zaidi na kuendelea kupata kipato kuweza kuyakimu maisha yao.
Majina yangu ninaitwa Peter Kilezu, ninatokea Sengerema. Nimehudhuria mafunzo ya ujasiriamali ambayo yanaendeshwa na SIDO hapa mkoani Mwanza katika usindikaji wa vyakula pamoja na wa matunda pamoja na ukaushaji wa vyakula. Ninapenda kutumia nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Viwanda na hasa kwa mamlaka yake hii ya SIDO kuendesha mafunzo haya kama sehemu ya mwitikio wa sera ya serikali ya awamu ya tano ya kuanzisha viwanda kusudi nchi yetu iwe ni nchi ya viwanda vya kati, uchumi wa kati kwa kutumia viwanda. Mimi pamoja na washiriki wenzangu tumeitikia wito huo kwa nia njema kabisa ya kuwa wajasiriamali watakaoanzisha viwanda vidogo vidogo katika kozi hii ambayo tumepata ya usindikaji wa vyakula.
Naitwa Leopold Lema, ni makamu mwenyekiti wa TCCIA mkoa wa Mwanza viwanda. Ambacho tumewaomba hawa wajasiriamali wadogo, tumewaomba kwa kweli wazingatie taratibu za serikali.
Walipe kodi ya serikali, wajiandikishe TRA, waende TBS. Na katika hili SIDO inafanya vizuri sana, inawashauri. Lakini ukiwaona wajasiriamali wengi wanauelewa, wana elimu ya kutosha kuhusu taratibu za serikali. Kikwazo ni gharama kuwa kubwa, ndicho kinachowasumbua. Kwa mfano TBS wenyewe nafikiri kupitia SIDO wanawafanyia, kuna mkataba pale nafikiri wanawafanyia bure. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwa wa wine tu. Changamoto nyingine ni za kawaida za vifungashio ambazo pia sisi tulioko sokoni tunajaribu kuangalia namna gani tunazitatua, lakini tunaangalia namna gani tunaweza tukawekeza ili wajasiriamali wadogo waweze kupata vifungashio vizuri, lakini kwa bei nzuri. Hizo ndo changamoto kubwa ambazo tunaziona kwa sasa, ila tumewaomba wafanye kazi kwa bidii, waitumie vizuri nafasi hii aliyoitoa Mheshimiwa Rais ya Tanzania viwanda. Wahakikishe wanakuwa na viwanda, kwa sababu ndio nchi inachotaka na ndio serikali yote inaangalia, na tuna hiyo tunasema political will ya hali ya juu kwa sasa. Wasiuchezee wakati, hii ni fursa.